Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Katika sifa yataka tujipambe nayo na tujiepushe na sifa kinyume chake, yajibu an natahalla an birri lwalidaini wal ihsani ilayhima, kuwatenda wema wazee wawili na ukafanya ihsani. Wa natakhalla an dhiddiha, na tujiepushe na kinyume chake, na ni isaati ila alwalidaini, kuwakosea alisaati ila alwalidaini, kuwakosea wazazi wawili, wa uquqihima, na kuwaasi. Leo tunaeleza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Isra alisema, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsanan imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Mwenyezi Mungu ametuambia waqadha rabbuka, ameamrisha Mola wako, amepitisha Mola wako, alla taabudu, msiabudu Mungu mwingine yoyote, illa iyahu, isipokuwa mwabudu Mungu peke yake. Baada ya ibada ya Mungu, Mungu akatuwekea bilwalidaini ihsana, na wazazi wawili mwafanyia ihsani. Mungu pia ameamrisha, amepitisha qadha bilwalidaini an tuhsinu ihsanan, wafanyie uzuri wazee wawili, kuwafanyia uzuri wazee watakufanyia ihsani, watakufanyia wema kama waliofanyia wema wewe. Wataka kuangaliwa vizuri kama walivyokuangalia vizuri wewe. Wataka kusimamiwa kama ulivyosimamiwa wewe. Wataka kutendewa ihsani kama walivyokutendea ihsani wewe. Wataka maneno mazuri kama walivyokuwa wanakupa wewe maneno mazuri. Wataka matendo mazuri kama walivyokuwa wanakupatia wewe matendo mazuri. Maneno mazuri, matendo mazuri, utumishi mzuri, heshima juu yao kubwa, adabu nzuri juu yao, tabia nzuri, wote wataka wafanyie wazazi wako wawili, ndio kukumbuka fadhila zao, wema wao, ihsani yao, ukarimu wao, ruhuma yao, sikitiko lao, usimamizi wao. Walikuwa kikaa njaa, wewe ushibe. Walikuwa kikaa kiu, wewe ukate kiu. Walikuwa wanakosa kuvaa, wewe uvae. Walikuwa hawalali vizuri, wewe ulale. Usisahau, baada ya Mungu ndio sababu ya wewe kupatikana, basi sababu ya pili kupatikana wewe ni wazazi wako wawili. Mungu amekuleta sababu ya kupatikana wewe ulimwenguni ni wazee wako wawili. Lao wangalikataa, wewe ungelipatikana katika ulimwengu. Lao wangekufanya khiana, wewe ungelitoka katika ulimwengu. Lao wangelikuua, ungekuwa umeisha. Lao wangelitumia madawa matembe, ungekuwa pia umekwisha. Lakini wamekufanyia wema na ihsani, basi na wewe walipe ihsani. Hal jazau lihsani illa lihsani, hakuwa malipo ya wema ila ni wema. Tena na wakati muhimu au wakati neti kwa wazazi wako wawili, imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma, imma wamefikilia wamefikilia wamefikilia, tena indaka, kwako, nyumbani kwako, wako na wewe ubavuni mwako, alkibara, wamefikilia ukubwa, ahaduhuma, baba au mama, mmoja wao amefikilia utu uzima na uzee na ukongwe, ima baba au mama, au kilahuma, Au wote wazazi wako wawili, baba na mama, wako kwako, usiwapeleke nyumba kulelea wazee na kulelea watu wa Baitul Ajaiz na kulelea vikongwe. Hapana, wewe hukupelekwa kule nyumba za wakongwe, wewe hukupelekewa kutiliwa yaya, na wewe usatilie yaya, walikuangalia wao wenyewe, na wewe usimame kama walivyosimama na wewe. Na ikataja ukubwa kwa sababu hali yao huwa ni nzito, hurudi akawa ni vijana, hurudi akawa watoto wadogo, hurudi ataka kulelewa, hurudi ataka kusimamiwa, hurudi ataka kuangaliwa, hurudi ataka kutumikiwa, hurudi ataka kulishwa kama ulivyokuwa ukilishwa wewe, hurudi ataka kunywisha kama ulivyonyweshwa wewe, hurudi ataka kuveshwa kama ulivyoveshwa wewe, hurudi ataka kutibiwa kama ulivyokutibu wewe, hurudi ataka uwakeshee kama ulivyokesha wao, hurudi ataka maneno mazuri na kutezana wao kama ulivyokutezana wewe na kukupa maneno mazuri. Kama imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma, ima wakifika kwenye ukubwa mmoja wao au wazee wako wote wawili, mama na baba, fala taqul lahuma uff, usiwape neno la uff. Uff ni kusongeka, ufi ni kuudhika, usionyeshe umeudhika. Ufi ni kwa kunjia uso, usionyeshe kukunja uso. Ufi ni kuonekana umekirihika, umechukizwa, usionyeshe machukivu juu yao wala kukirihika na wao, usionyeshe na wao watakujua, utakosa faida, utakosa malipo, utakosa ajri. Fala takul lahuma uff. Uff ambaye ni taka ilikuwa chini ya kucha, ukitoa ukirika vipi? Useme usionyeshe ubaya wowote, ndo maana yake. Wala tanharhuma, wala usiwakemee, wala usiwakaripie, wala usiwarukie, wala usiwakasirikie, wala usiwe mkali, wala usiwakosee, wala usiwatukane. Wala tanharhuma, kwa sababu kishakuwa watu wazima na wameanza kuzeeka, huwa kama vijana, watakuwa wavunja, waharibu, wamwaga vitu, wajikojolea, wajiendea haja, ikiwa kitandani, ikiwa ni njiani, ikiwa sitting room. Kwa hivyo wao walikuwa hakurukii wala ukarapii, wakikuvumilia nawe wavumilie kama walivyokuvumilia, wachukulie kama walivyokuchukulia, walivyokuwa wakikutambisha na wakikuosha, na wewe waoshe, watambishe. Usiachie kazi hiyo ukapa mayaya ashughulikie wa manasi, kazi yako wewe, washughulikie, wala usiwe mkali, vumilia. Wao walikuwa wakikojoa, wao wakifurahika, walikuwa wakienda haja, wao wakifurahika, kwa mtoto wetu afya yake ni nzuri. Na wewe huwezi kujizuilia, na wao pia hawezi kujizuilia. Sasa mikojo wala haja wala matapishi, vumilia, osha, wasafishe kwa roho kunjufu. Kumbuka uliwasumbua kwa mengi, uliwakeshesha, walikuhudimikia, walikutumikia kwa mengi. Wala tanharhuma waqul lahuma qawlan karima, na uambie wazazi wako wawili maneno mazuri. Qawlan karima, maneno mazuri. Qawlan karima, maneno laini. Qawlan karima, maneno mapesi. Qawlan karima, maneno ya adab. Qawlan karima, maneno ya heshima. Wape heshima, makirimu kwa yale maneno yako. Wakhfidh lahuma, na uweke chini wazazi wako wawili, janaha dhulli, ubao wa udhalilifu, kuwa mdhalilifu kama mnyama anavyokuwa mdhalilifu akiwa na maji akikunja mbawa zake, na pia kama wanavyo wanyama Utaona kuku wengine wanachukua watoto wao wanavyowafinika, na wafinike kwa udhalilifu, kwa unyenyekevu, kwa mnyenyekevu, kuwa mwenye ruhuma, janaha dhuli mina rahma, ubao wa udhalilifu kutoka na rahma. Waqul rabbi, na mwambie Mwenyezi Mungu, ewe Mola wangu, irhamhuma, warehemu, wasikitie wazazi wangu wawili. Na hii ni dalili ya mtoto mwema. Mtoto mwema ni yule anawakumbuka wazazi wake, ni yule anaombea Mungu wazazi wake, ni yule ambaye kwamba anawazuru wazazi wake, ni yule ambaye kwamba anafanya ihsani wazazi wake, ni yule ambaye kwamba kila baada ya akisoma dua ya adhani anakumbuka rabbi fili wal walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira, Mungu nisamehe mimi na wazazi wangu wawili na warehemu kama ulivyorehemu mimi nilipokuwa mdogo. Waqul rabbi irhamhuma, sema Mola wangu warehemu wazazi wangu wawili, kama rabbayani saghira, vile vile kama ulivyonilelea mimi mdogo na kunihurumia na kunisikitia, na wao pia wapatie nafasi hii ya huruma na sikitiko lako. Maana hukuweza kufanya wewe mangine, lakini Bwana Mungu aweza. Mwache Mungu na yeye asaidie. Tumia dua yako juu ya wazazi wako, nao wapate usahali. Na Mwenyezi Mungu kuna aya tatu, sura tatu tofauti, zote atuhusia sisi, ni wasia juu ya wazazi wawili. Katika Suratu Al-Ankabut aya ya kwanza na aya ya pili katika Suratu Luqman na aya ya tatu katika Suratu Al-Ahqaf. Yote waswaina, yote waswaina, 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 tumehusia, tumehusia. Aya ya kwanza katika Ankabut, waswaina linsana, tukamuhusia binadamu biwalidaihi, kwa wazazi wake wawili, husna, wafanye uzuri. Wa injahadaka, na kukupatia taabu na usumbufu, litushrika bi, ili pale kunishirikisha mimi na Mungu mwingine, uniache kuniabudu mimi, ma laysa laka bihi ilmu, kwa mambo huna elimu nayo, mambo huyajui, mambo ya kiujinga. Fala tuti'uhuma, usisikize, usiwatii, sababu la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, katika jambo la masia mzazi humsikizi katika kumwasi Mwenyezi Mungu, lakini madamu si jambo la masia uwasikize. Ilayya marji'ukum, kwangu mimi ndio marejeo yenu. Fa unabbiukum, mtapata habari bima kuntum ta'malun, kwa yale ambayo kwamba mliokuwa mkiyafanya, mtapatia habari. Ndio ambiwa Sayyidina Saad bin Abi Waqqas, sahaba mtukufu katika wale waliobashiriwa pepo, katika wale maswahaba 10 na aliobashiriwa pepo kivake kwa roho yake ilivyokuwa safi, alivyokuwa kimpenda mamake na mamake alivyokuwa kimpenda yeye. Alipokuwa ameslimu amemfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mamake alikuwa mkali, alikasirika, akamwambia acha Uislamu, rudi katika dini yako, dini ya baba zako. Sayyidina Saad akakataa, akaambia mwanangu, ikiwa hutoacha Uislamu, hutoacha kumfuata Mtume, basi mimi sitokula, sitokunwa, sitolala, nitakaa hivi hivi mpaka nife. Kisha utaibishwa, utaambiwa wewe ndio ulomuua mamake, na mamake kuitwa Hamna bintu Abi Sufyan. Sayyidina Saadi ibn Abi Waqas kwa vile imani imemwingia, akamwambia mama, kula usile, kunwa usinwe, lala usilale, usifumbe macho, fumba macho usifumbe, makilala usilale, mimi ni dini siwachi, na Mtume Muhammad nitamfuata. Na wacha kukuwa una nafsi moja, ukakuwa na roho 100, ikatoka roho moja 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 moja, mimi sirudi nyuma. Basi ikaja aya kama hii, akamwambia mfanye ihsani, na akikwambia umshirikishe Mungu usimshirikishe, usimtii, lakini ihsani iko pale pale, bado ni mama, bado ni mzazi. Akasema sasa mimi nitamfanyia ihsani, zungumza naye maneno mazuri, muheshimu, mwangalie, usishindane naye, mwate yeye mkali usiwe mkali, wewe muoneshe mapenzi na huruma.
Laala mapenzi yako na huruma yako yaweza kumfanya na yeye akarudi nyuma akakufuata katika dini. Tukasema hili hili iliyompata Sayyidina Saad bin Abi Waqqas katika mwaka huu tarehe 5 Shaaban, ilikuwa katika mwezi wa kizungu wa Septemba, mwezi wa 9, na mwana mmoja sehemu za uzunguni Mkristo alimpenda mwanamke wa Kiislamu na akataka kusilimu, akasilimu, akawa Muislamu, na akamwambia ndugu yake wa kike kwa mimi ni Muslimu. Ndugu yake hakuwa na neno, lakini mamake aliposikia akawa mkali, na alikuwa mamake na babake wameachana, baba yuko kando, hakai pale nyumbani, yeye ndio kuna mamake pale, baba hata hana habari, hajui kitu. Lakini mama alipojua akakasirika, akamwambia wafuata dini, wacha dini yako wewe, watakwambia ni mfuasi tu, umeingilia dini ya watu wewe, achana nayo, hiyo si dini yako. Rafiki yake Muislamu ameshika dini, endelea. Akaambia mimi nimefuata dini, nimeiona dini Kiislamu, nimeisoma, nimeona dini iko sawa sawa, lakini mimi sirudi nyuma, nitaendelea. Akamshauri ule rafiki yake wa Kiislamu alomsaidia sana, kama anavyosema yeye mwenyewe. Akaenda akamuuliza shekhe, shekhe akamwambia Uislamu lazima utapigwa vita, shetani hatotaka uingie katika Uislamu, lazima mamako atashawishiwa ili mpaka wewe urudi nyuma. Shikana na Uislamu, lakini na mamako mshike, mamako msaidie, mamake kwa heshima na yeye, mamako mtumikie, mamako usimjibu ubaya wote. Na hii ni kwanza wewe ilimpata Sayyidina Saad bin Abi Waqqas. Kwa hivyo hiyo si jambo geni. Hiyo ndo aya ya kwanza. Aya ya pili asema nini? Wawasaina al-insana biwalidayhi, tumemuhusia binadamu kwa wazazi wake wawili. Hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin, mamake amembeba katika unyonge juu ya unyonge, udhaifu juu ya udhaifu, taabu juu ya taabu. Wafisaluhu fi amain, na baada ya kumbeba miezi 9 na mpaka kuwata kunyonya akamaliza miaka 2. Na Mwenyezi Mungu walidatu yurdhina auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma radhaa, kina mama wasondeshe watoto wao miaka 2 kamili ukitaka ukitimiza kunyonyesha. Siku hizi watu wataki mambo kunyonyesha, hao yaeleweka, kutumia maunga, unga maziwa, mikebe, kina Nido, kina nani. Kwa hivyo mama amekubeba miezi 9, amekunyonyesha, amekula maziwa yake na nguvu yake miaka 2. Sasa kitu gani kilichobaki? Utamlipa nini? Anishukuru li, Mwenyezi Mungu asema waliwalidaika, nishukuru mimi Mungu, niabudu mimi Mungu, fanya wema, toa yangu, waliwalidaika, na wazazi wako wawili pia washukuru kwa tabu walioipata, watende wema, watii, wasikize, wa ilayya almasir, na kwangu mimi mutarudi. Hiyo ni aya ya pili iko katika Suratul Luqman, ya tatu katika ya kwanza kwenye Ankabut, Suratul Ankabut. Aya ya tatu Mwenyezi Mungu asema tena wasaina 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 al-insana wasaina al-insana. Aya tatu inasema wasaina al-insana, tukamuhusia binadamu biwalidayhi ihsana, wasia wenyewe ni kufanyia ihsani wazee wake wawili. Kisha akahusishwa mama ndo alibeba mambo makubwa, akaambiwa hamalatu ummuhu, mamake amembeba mimba kurhan, kwa uchukivu, kumita, kutapika, kusikia kisunzi, kuanguka, kupungukiwa na damu, kulazwa, kutiwa maji. Hamalat ummuhu, kutoweza kula, mamake amembeba miezi 9, kurha wa wada'atuhu kurha, na pia amemzaa kwa taabu, nusu ya mauti, nusu ya kifo, akamzaa kwa taabu. Kumbuka alikubeba miezi 9 kwa taabu, na kata kuzaa mazazi haikuwa kitu rahisi, ni kitu kikubwa. Wafisaluhu 30 shahra, na kupambanukana na mambo yote haya ni miezi 30. Aya hii nimependelea miezi 30 kwa sababu miezi 6, wengine wasema kuna mimba hushika miezi 6, mtu anaweza kuzaa kwa miezi 6, ndio ikapatikana hapa.
Kwa mtu kumbe mimba iko, kuna mimba ya miezi 9 ya kawaida na pia kuna mimba inawezekana ya miezi 6. Kwa hivyo miezi 6 ya mimba, kisha miezi ile ambayo kwamba ilikuweko mingine 24 katika 30 ndio kunyonyeshwa, ndio kunyonya. Kwa hivyo kaambiwa fisaluhu 30 shahra, kupambanukana ni miezi 30. Kisha Mwenyezi Mungu akasema hata idha balagha shudda, mpaka akafika ana nguvu, mtoto miaka 20, miaka 30 barobaro. Wa balagha 40 sanata, akafika miaka 40. Sasa yamletea picha, kwa sababu huwezi kujua baba mpaka uwe baba, huwezi kumjua mama mpaka uwe mama, ndio utajua mama alitabika vipi, na ndio utajua baba ameenda mbio kiasi gani. Qala rabbi, Mwenyezi Mungu, auzi'ni, nipe ilhamu, uniwafikie, an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, nishukuru neema yako ulionineemesha mimi, wa ala walidayya, na nishukuru pia wazazi wangu wawili, wa an a'mala salihan, na nifanye mambo mema. Nikushukuru wewe Mungu kwa neema ulionipa na kwa neema ya wazazi wangu wawili, na niweze kufanya mambo mema ambayo kwamba Mwenyezi Mungu tardahu, wa amala salihan tardah, nitende mambo mema ambayo kwamba wewe Mungu atakuridhisha. Waslih li fi dhurriyati, na nitengeneze mimi vizazi vangu, watoto wangu, wajukuu wangu pia wafanye wema. Na ukishakuwa umemtii Mungu, umewatenda wema wazazi wako wawili, na watoto wako watakutenda wema, sababu biru abaakum tabarukum abnaukum, au biru abaakum tabarakum abnaukum, wafanye wema wa wazazi wenu na nyinyi watoto wenu watafanya wema. Ukifanya wema mzazi wako na wewe utafanywa wema, malipo ni hapa hapa, hupiti patupu. Waslih li fi dhurriyati inni tubtu ilaika, mimi nimetubu kwako wewe, nimerudi kwako, innani minal muslimin, na mimi ni katika Waislamu. Haya katika nyasia zilizokuwa katika Qur'ani, tuwatende wema wazee wetu wawili. Mwenyezi Mungu atuwafikie kutuweza kuwatenda wema wazee wetu wawili, atufanye ihsani. Na inshallah kesho tutaeleza yale mambo ya kuwatenda wema wazee wetu wawili ni mambo gani, kama kuwafanyia nini na nini, kama kupiga mifano tu, mengine mwenyewe utaelewa uko na hili pia katika haya hayo ya kuwafanyia wema ni kitu gani, kwa kuwafanyia wema na kuwafanyia ihsani, kufanya nini na nini. Kadhalika pia baadaye tutaeleza kwa wale wenye huququl walidain, wenye kuasi wazazi wawili wasiwafanya ihsani na wema, pia na wao watapambana na adhabu gani na shida gani na matatizo gani. Mwenyezi Mungu atuwafikie kwa baraka ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, tuwe ni wenye kufanya wema wazee wetu wawili. Tumewakumbuka wazee wawili, tumefuturu na wao, tumekula daku na wao, tumeangalia wao, tumewasimamia kwa hali zetu, tumewasimamia kwa mali yetu. Tusiwe wenye kupita patupu kukakosa radhi za wazee wawili. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wal afwa minkum.